Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Bila shaka Faris, huyo mtu aliyekuwa anazungumza hapo ni wewe Faris Burhan. Kulingana na maelezo yako haya na kulingana na kauli yako hiyo ambayo umeitoa, bila shaka unajua walipo vijana wenzetu ambao walipotea na hawajulikani walipo mpaka sasa. Wako wapi hawa vijana wenzetu waliopotea, Faris?
Mimi la kwanza niseme hiki ulichokionyesha hapa, huyu ni mimi. Lakini kitu ninachoweza kusema, jambo lolote ndugu Odemba linatokea katika muktadha. Yaani tunapokuwa tunaliangalia jambo lazima tuliangalie katika muktadha. Hilo jambo limetokea wapi? Lilianzaje? Liliishaje? Hiki ulichokionyesha ni kipande nadhani cha sekunda ambazo hazizidi 30. Lakini haya hayakuwa tu mazungumzo yangu peke yake. Manake kuna sehemu nilianzia, kuna sehemu nilipita na kuna sehemu nilimalizia. Hiki kilichofanyika hapa katika muktadha tuliokuwa nao ni sawa na ule muktadha ambao unamkuta mzazi anamwambia mwanaye, Odemba, usipofanya hiki takukata miguu, usipofanya hiki takukata kichwa. Hivi kuna mzazi anaweza